Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado kwa Mange Kimambi anazidi kuwa mengi kweli kweli. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta hii issue ya kwamba Isihaka karudiana na Queen Darleen, lakini kaweza kumfanyia ukatili unyama wa hali ya juu Sabra kwa kuweza kufuta akaunti yake ya Instagram baada ya kuwa ameachana naye, na sasa hivi Sabra bwana amefungua akaunti yake nyingine. So Mange Kimambi anasema roho ya kishetani kabisa hiyo. Lakini pia yule Isihaka amemkataa yule mtoto ambaye alizaa na Sabra, ambapo Mange Kimambi anasema kwamba baada ya story niliyowapa kwenye app, wasomaji wa Mange Kimambi app ni wameona huruma na wameomba hii story nilete humu ili kumsaidia Sabra. Sasa ni hivi, Isihaka baada ya kumpa talaka tatu Sabra aliamua na kumkataa mtoto wao. Sasa anadai wafanye DNA, anasema mtoto sio wake. Kwa hiyo sasa hivi Sabra anahangaika na mtoto peke yake. Isihaka na Queen Darleen wakaona hiyo ya mtoto haitoshi, wakaona wamchukulie na uwezo wa kumrisha mwanae. So Isihaka akajifanya anataka kukutana na Sabra waongee, akachukua simu ya Sabra akadelete account ya Instagram account yake. Anasema Instagram wana policy yao, kama mtu akifuta account yake mwenyewe hawana njia ya kuirudisha. Kwa hiyo ndo maana mkonaona Sabra akapotea kabisa online, ikabidi afungue account yake aanze upya. Queen Darleen na Isihaka wanadai wao ndo wamempa umaarufu Sabra na wakaamua kumfutia, ndo maana wakaamua kumfutia account. Kuna vitu vingine jamani, binadamu unahitajika ndo kwamba ndio mmetalakiana na mtoto umesema humtaki, basi sawa, ila why sasa muondolee mwanamke uwezo wa kuhudumia mtoto wake na yeye mwenyewe. Anyway, please jamani, tumfollow Sabra angalau aweze kumhudumia mtoto wake, akawatagi pala akaunti yake. Hasa kwamba mbali na hii pia Isihaka na Queen Darleen wamempokonya Sabra mpaka gari aliyokuwa anaendesha na walimtia Sabra ndani wiki nzima. Anasema kwamba huyo mwanume mwenyewe wanayempigania sasa karudi kwa Queen Darleen, hana mbele wala nyuma, hana kazi wala biashara, yani ni mwanume suruali, anamtegemea shemeji ndo amrishie familia yake. Yakaja akasema pati ya mwisho inasema hivi, anamtegemea shemeji yake kulisha familia yake, ila hapo tutakuja kuambiwa Diamond Platnumz ana fake life, hana pesa mwe. Mange Kimambi huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nani kakwambia Diamond hana hela? Tunachokisemaga ni kwamba hana hela anazojifanya nazo, na ndio maana hakukubaliana hata na tamko la Forbes kuhusu hela alizonazo. Hiyo ndio maana watu wanasema ana fake life. Akaja akasema kama mie huyo Sabra wala sijali huyo mume hata atoe taraka 10 ili mradi nina mtoto wangu basi. Anasema kwamba future life yako ya baadaye ni mtoto, asikwambie mtu. Yakaja akasema kwamba du jamani, ila mimi jamani kila siku huwa nasema hilo Queen Darleen lina roho mbaya hata kulitazama tu. Kwa sababu kwamba mwanaume kama huyu bwana ukiachana naye kama mpo KFC anakunyang'anya hadi wale kuku jamani na chipsi. Yakaja akasema kwamba na wanawake wa Kiswahili tulivyo na usudu. Anasema ndoa utashangaa Sabra atarudi tena kwa bwana wake na shughuli kwamba na mashuhuri kibao kwamba na shughuli za kibao kata. Yakaja akasema kwamba binadamu bwana tunachekesha sana kwa kweli. Kwa nini tunapenda sana kuingilia na kujaji ndoa za watu? Na kwa nini tusikilize upande mmoja then tujaji? Wakati huo huyo Queen Darleen alipewa talaka, Sabra alifanya party, kuna mtu yeyote alimuonea huruma Queen? Mbona jamani mambo ya ukewenza, kwamba mambo ya ukewenza jamani tuyaache yenyewe, tuachie wenyewe waolewaji, tuliobaki tuangaliage tu. Akaja akasema pia kwamba umeongea vyema sana isee. Kwa sababu kwamba high value men ndio wanaogombaniwa siku hizi. Inabidi tu watu tuzoee hili ili kupunguza maugomvi yasiyokuwa na maana. Wanaume wenyewe wachache siku hizi. Ukitoa mashoga alafu ukawatoa walioishiwa nguvu za kiume na sisi tusiokuwa na pesa, unakuta wanaume wamebaki wachache sana. Anasema kwamba wacha waendelee kusaka maokoto. Huyu akaja akasema pia kwamba ukijumlisha hao mashoga na walioko jela bado hawafiki hata 1%. Wanawake wajifunze tu Hao high value men ni wachache mno, hata 20% hawafiki. Sasa why wagombee kikundi cha watu wachache alafu baadaye waseme hawaolewi kwa sababu eti wanaume ni wengi. Hiyo yakaja akasema pia kwamba hayo kwamba yote haya wameyataka CCM. Kwa nini sasa? Yakaja akasema huyu si alijikuta keki. Anasema kwamba mume alivyomrudia jamani. Anasema kwamba du, mimi sitaki dhambi, ngoja nifunge wangu mdomo. Kwa sababu kama nasemaga kila siku mapenzi na chips kavu bora chips kavu, au mapenzi na muhindi wa kuchoma bora muhindi wa kuchoma. Lakini na njaa, wanawake acheni njaa, pambaneni pambaneni. Mtu kakuacha anakuita unaenda kufanya nini? Au unataka kuue? Yani kwa malezi gani magumu ya kutaka msaada kwa huyo mtoto mmoja. Kwa hiyo hapa yanamlalamikia Sabra kwamba bwana, mtu amekupiga chini amekuacha. Kwa nini tena ufunge safari uende ukaanze kumsikiliza na vitu kama hivyo? Au unataka kuue? Naona bwana. So yeah, lakini sometimes unakuta mtu labda anataka bado mrudiane na nini, so unajua tena. Yeah, sometime mwanamke anakuwaga ni ngumu sana kuvunja ndoa yake kwa sababu mwanaume waga ni rahisi kwa sababu anaweza akapata mwanamke mwingine muda wowote, lakini wewe mwanamke unajiangalia kwamba bwana, mimi labda umri ushaenda na nini. Sasa kwamba karma haijawahi kuchelewa, tupo hapa. Huyo wanaye muona takataka anang'aa na maisha yake yataenda. Hayo akaja akasema siku hizi ukiacha bongo bwana hakuna kutia huruma. Kwamba siku hizi ukiacha bongo hakuna kutia huruma, mpaka unapambana mpaka mwanaume aliyekuacha ajinenee mwenyewe alikuwa nafungua riziki, kwamba ajinenee kwamba ajionee yeye mwenyewe alikuwa anafunga riziki zako. Wewe endelea kusonga mbele.